Wengi wetu tunamfahamu aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, LAURENT KABILA, ambaye alipoteza maisha kwa kuuawa na kijana mdogo aliyekuwa moja ya mlinzi wake Ikulu. Kijana huyu ni nani? Ni kwa nini aliweza kumuua LAURENT KABILA? Alimuua katika njia gani? Na baada ya kumuua nini hasa ambacho kilimkuta kijana huyu? Na nani aliweza kumtuma amuue LAURENT KABILA? Utakwenda kufahamu ndani ya makala hii nzuri na ya kusisimua. Cha kufanya mtazamaji, tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho wa makala hii. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Kabla hatujaanza kuangaza jinsi Kabila alivyouawa kinyama kwa kupigwa risasi tatu, wacha tuangaze historia yake japo kwa ufupi tu. Kabila jina lake kamili anaitwa LAURENT DESIRE KABILA, ni mzaliwa wa Novemba 27 mwaka wa 1939 pale nchini Kongo, na alitawazwa kuwa rais wa Kongo mnamo tarehe 17 Mei mwaka wa 1997 mara baada ya kumpindua mwamba Mobutu Sese Seko na kuchukua uraisi ambao ulikuja kumtokea puani, urais ambao ulikuja kuondoa maisha yake. Sasa tuangaze jinsi kifo cha LAURENT KABILA kilivyoweza kutokea. Muuaji aliitwa Rashidi Mizele, ambapo kijana huyu wakati anatekeleza mauaji alikuwa na umri wa miaka 18 tu, na alikuwa ni moja kati ya walinzi wa Rais Kabila pale Ikulu. Sababu iliyoweza kumfanya kijana huyu awe mlinzi wa Ikulu ni kutokana na kuweza kuhusika vilivyo katika mapinduzi ya Mobutu Sese Seko, kwa maana alikuwa moja kati ya wanajeshi ambao waliweza kumsaidia Kabila kuingia katika serikali ya Kongo. Hivyo ndio maana akaweza kupata fursa ya kwenda kuwa mlinzi wa Ikulu. Siku ya tukio ilikuwa hivi. Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka, tarehe 16 Januari mwaka wa 2001, ndani ya White House, Ikulu ya Kongo. Rais Kabila siku hiyo alikuwa ameketi kwenye kiti chake akipanga mipango yake ya mkutano ambao ilibidi ahudhurie, mkutano ambao ulifahamika kwa jina French African Summit. Mkutano huo ulikuwa ukifanyika pale nchini Kameruni. Hivyo alikuwa akiandaa taratibu zake pale Ikulu akiwa ametulia katika kiti chake. Wakati akiendelea kuandaa vitu vyake, akaweza kumpigia mwamba mmoja anayefahamika kwa jina la Emily Mota. Mwamba huyu alikuwa ni mshauri wa uchumi wa Rais Kabila. Hivyo Emily Mota alivyoweza kupigiwa simu na rais, aliwahi haraka amsikilize nini shida. Alipoweza kufika pale Ikulu, akaingia moja kwa moja anapokaa rais. Kisha rais akamwambia kwamba amwandikie orodha ya watu ambao inabidi aende naye katika kikao huko Kamerun. Basi bwana, mshauri huyo wa rais akaanza kuandika majina. Ghafla mlango ukafunguliwa, ambapo Mota na Rais Kabila wakatazama mlangoni kwa haraka. Nani huyo ambaye amefungua mlango? Ndipo ambapo wote wawili wakamuona kijana mdogo anaingia. Kwa upande wa Mota alikuwa amfahamu kwa jina, ila alikuwa akimfahamu kama mmoja ya walinzi wa Ikulu, lakini kwa upande wa Kabila alikuwa akimfahamu vyema kijana huyo aliyefahamika kwa jina la Rashidi. Ndipo ambapo Rais Kabila akamwambia Rashidi, kuna mpya, kama una issue unataka kuniambia basi njoo hapa uketi. Ndipo ambapo Rashidi akaenda moja kwa moja kwa rais, kisha akampigia saluti. Alafu wakati anataka kukaa chini, akachomoa bastola yake na kufyatua risasi mbili papo hapo kwa Rais LAURENT KABILA, ambapo alianguka chini rais, huku upande wa Mota akipigwa na bumbuazi kutokana na tukio la kutisha lililoweza kutokea. Alihisi kama ndoto wakati rais amedondoka chini. Hapo hapo tena Rashidi akaweza kumchapa risasi nyingine ya kichwa. Rais akawa ameweza kupigwa risasi tatu na kupoteza maisha. Na mwamba kijana aliweza kufahamika kwa jina la Rashidi Mizele. Rashidi mara baada ya kuweza kumaliza tukio hilo akatoka mbio huku ameishika bastola yake mkononi, akafungua mlango na kuanza kukimbia. Na hapo Emil Mota aliyekuwa mshauri wa rais akapiga kelele, kijana huyo muhuni ameweza kumpiga risasi rais. Ndipo ambapo mwamba mmoja aliyeweza kufahamika kwa jina la Rashidi Bagula, ambaye naye alikuwa ni mlinzi wa Ikulu, akiwa kashika bunduki yake, akamuona Rashidi mwenzake wajina Ama somo wake ameshika na yeye bastola, huku akikimbia akitafuta upenyo wa kutoroka. Ndipo ambapo Rashidi Bagula akamcharaza somo wake risasi ya mguu, akaanguka papo hapo. Baada ya Rashidi kuweza kuanguka, alitokea mlinzi wa Ikulu ambaye alifahamika kwa jina la Kanal Edi Kapendi. Aliweza kutokea na kuweza kumcharaza risasi nyingine nyingi Rashidi Mizele, kitu ambacho kilimfanya Rashidi Mizele apoteze uhai papo hapo. Hakika lilikuwa ni tukio la kustaajabisha sana. Ndani rais kafa, nje mtu ambaye alimuua rais na yeye kauawa. Kongo ikaanza kuzizima. Kwa nini rais ameweza kuuawa na nani ambaye amehusika katika mpango wa kumuua rais? Kwa sababu tayari Rashidi ameweza kuuawa, hawawezi kufahamu ni nani hasa ambaye kapanga mpango wa kumuua rais. Hayo ndio yalikuwa ni maswali ambayo yaliweza kuwakabili watu wengi kweli kweli katika vichwa vyao. Je, mpango huo aliupanga nani? Stori yetu inaturudisha nyuma kidogo. Kipindi Kabila bado yupo msituni, anatengeneza jeshi la kuja kumpindua Mobutu Sese Seko. Alikuwa na vijana wengi kweli kweli wadogo. Yani katika jeshi lake alikuwa na vijana wadogo wapatao 10,000, na katika asilimia jeshi lake asilimia 30 walikuwa ni vijana wadogo kuanzia miaka 7 mpaka miaka 17, na baadhi ya wanajeshi wengine aliweza kupewa na Rwanda, na Warwanda wengi waliweza kuwafundisha wanajeshi wa Kabila jinsi ya mapambano na silaha wakawapa. Lakini ikumbukwe tu ya kwamba katika mafunzo hayo ambayo walikuwa Warwanda wanayatoa kwa askari wa Kabila na kumsaidia silaha wakati yupo msituni, walikuwa wana makubaliano yao wenyewe. Inavyosemekana, mkataba wao ulikuwa ni mkataba wa Lemela ambao ulisema kuwa ikiwa Kabila ataingia madarakani, basi kuna mikoa kadhaa watawapa Rwanda kwa ajili ya Watusi waliokuwa wakiishi Rwanda na Uganda wakaishi sehemu hizo. Lakini pia kuna baadhi ya taarifa zingine zinaeleza kuwa kabla Kabila hajaweza kuingia madarakani, alikuwa amewaahidi kuwa Rwanda ikiwa ataingia madarakani, basi atawapa baadhi ya rasilimali za mkoa wa Kivu. Ikumbukwe tu ya kwamba mkoa wa Kivu una madini mengi kweli kweli, hivyo Rwanda ndio maana wakaweza kumsaidia sana Kabila mpaka aweze kuingia madarakani. Sasa basi, miongoni mwa jeshi kubwa la Kabila ambalo lilijaa watoto alikuwepo mpaka Rashidi, mtu ambaye alikuja kumpiga risasi wakati huo alikuwa na umri mdogo kweli kweli, na baadhi ya wanajeshi wengine kutoka Rwanda. Na katika mapinduzi ya kumpindua Mobutu Sese Seko, baadhi ya wanajeshi wa Rwanda waliweza kupoteza maisha. Hivyo Rwanda, baada ya wanajeshi wao wengi kuweza kupoteza maisha, hawakuumia sana, wakasubiri ya kwamba Mwamba atatimiza ahadi kuwa ataweza kuwagawia rasilimali katika mji wa Kivu. Hapo ndio kimbembe kikaanza, kwa sababu Kabila alipoweza kuingia madarakani, Rwanda walipokuwa wakimkumbushia, Kabila alisema ya kwamba yale yalikuwa ni makubaliano ya porini wala sio ya hadharani, hivyo hawezi akaigawa nchi yake. Ndipo ambapo Rwanda wakachafukwa, na inatajwa kuwa watu wa Rwanda ndio walioweza kuhusika katika mauaji ya Kabila, kwa sababu waliweza kumtafuta Rashidi na kumuapproach ili aweze kufanya kitu ambacho alikifanya kutokana na usaliti mkubwa ambao Kabila aliwafanyia watu wa Rwanda. Ndio maana mpaka hii leo Kongo na Rwanda hawana urafiki kabisa kutokana na tukio hilo. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyokuwa na inavyosimuliwa na watu wengi. Hiyo ndiyo sababu ya kwake Kabila kuweza kuuawa. Na hapo ndio mwisho wa makala hii. Usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe.